Unapozungumza na mwanadamu ama unapokutana na mwanadamu kwa mara ya kwanza, vipo vitu mbalimbali ambavyo unaweza kuvitazama na ukaweza kuitumia saikolojia, ukaweza kubaini kila kitu ambacho mtu anakiwaza, ama ukaweza kujua ikiwa mwanadamu ambaye unazungumza naye anafikiria nini au ni nini ambacho kipo ndani yake. Kwa kifupi, ukamsoma mtu kama gazeti. Katika video hii nitakwenda kukwambia mbinu ambazo unatakiwa kuzitumia ili uweze kumsoma mwanadamu yeyote ambaye unakutana naye kama gazeti. Kama nawe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni mbinu za kisaikolojia ambazo ukizitumia unaweza ukamsoma kila mwanadamu ambaye unakutana naye ni kama gazeti. Namba 1, mwanadamu anapokuwa anazungumza na wewe, makinika na lugha ya mwili wake. Mara nyingi mwanadamu anapokuwa anazungumza na wewe, lugha ya mwili wake huendana na mazungumzo ambayo anayatamka katika kinywa chake. Hisia za kweli za kisaikolojia hujidhihirisha katika muunganiko wa vitendo vya mwili na mazungumzo ambayo mtu anayazungumza mbele yako. Kwa mfano, mwanadamu anaweza akawa anazungumza na wewe akikueleza kuwa hana tatizo lolote, lakini unapotazama katika mikono yake unaona anazungumza huku amekunja mikono yake. Jambo hilo ni ishara ya wazi ya kisaikolojia kuwa mtu huyo hayupo sawa, kuna tatizo ambalo linamsumbua ndani na anaficha kuliweka wazi mbele yako. Mara nyingi sana utakapokuwa unazungumza na mtu ambaye anakueleza kitu ambacho hamaanishi kutoka moyoni, ishara za mwili wake zitatofautiana na aina ya mazungumzo ambayo anayatoa katika kinywa chake. Namba 2, unapokutana na mtu mkiwa katika mazungumzo ya aina yoyote, mtazame katika macho yake. Miongoni mwa vitu ambavyo asilimia kubwa ya binadamu hawavijui, lakini saikolojia huvitumia vitu hivyo kueleza uhalisia wa mtu ambaye umekutana naye, ni macho yake. Saikolojia inaeleza wazi kuwa mara nyingi mwanadamu ambaye anakueleza kitu ambacho si cha kweli hawezi kukutazama machoni, na wakati mwingine ikiwa mwanadamu huyo anajaribu kuficha kitu fulani ndani yake ambacho hahitaji kukiweka wazi mbele yako, hawezi kukutanisha macho na wewe pindi anapokuwa anazungumza na wewe, kwani mara nyingi watu hawa hupenda kutazama pembeni. Unapokuwa unazungumza na mtu, utakapomtazama katika macho yake, kumbuka macho ni kama kioo cha nafsi na uhalisia wa kisaikolojia ambao umejificha ndani ya mtu. Unapozungumza na mtu akiwa na ujasiri wa kukutazama machoni, mara nyingi kile ambacho anakueleza ni cha kweli. Lakini unapozungumza na mtu akawa anakuepesha macho yake, hasa kuyakutanisha na macho yako, mara nyingi kitu ambacho anakueleza kinakuwa kimefichwa, yani kuna kitu ambacho hakiweki wazi mbele yako, ama kuna kitu ambacho anakuongopea. Namba 3, unapozungumza na mtu izingatie sauti na mdomo wake. Mara nyingi mwanadamu anapokueleza kitu ambacho anamaanisha kutoka moyoni, sauti na mdomo wake huenda sambamba. Lakini kuna nyakati ambazo mwanadamu anapozungumza na wewe, ikiwa kuna vitu ambavyo vimejificha ndani yake, unaweza kubaini kwa kutumia uhusiano uliopo kati ya sauti pamoja na mdomo wake. Anaweza akaonyesha mabadiliko ya sauti ya ghafla. Labda alikuwa anaongea kwa sauti nyororo, ghafla akaanza kuzungumza kwa ukali bila kuwepo na sababu yoyote ya msingi. Lakini hata katika wakati ambao umezungumza jambo ambalo linafurahisha, utaona anaweza akaonyesha tabasamu mdomoni mwake, lakini hauoni hali ya macho yake kulipokea tabasamu, kwani tabasamu la kweli hushirikisha macho Pamoja na uso mzima. Uso mzima utaonesha kulipokea tabasamu, lakini mtu ambaye anatabasamu hali ya kuwa ndani yake hamaanishi tabasamu la kweli. Utaona mdomo unajilazimisha kuyaonesha meno yake hali ya kuwa si kitu ambacho anakimaanisha. Ukiona ishara kama hiyo, jaribu kuendelea kumdadisi mtu huyo, anayo mengi ambayo anayaficha mbele yako. Namba 4, unapokuwa unazungumza na mtu, tazama mwenendo wa mikono yake. Mwanadamu asiyekuwa na jambo lolote ambalo analificha ndani yake, pindi anapozungumza na wewe, mikono yake huwa inakuwa katika hali ya utulivu. Lakini mwanadamu anayezungumza na wewe hali ya kuwa kuna kitu ambacho anakificha ndani yake, mwenendo wa mikono yake utaonesha saikolojia yake ya kweli. Mara nyingi mtu huyu atakuwa anaelekeza mikono yake katika sehemu za uso wake. Muda mfupi atashika mashavu yake, lakini muda huo huo utaona anashika pua yake. Muda huo huo utaona kama anashika paji lake la uso. Na mara nyingi mtu huyu uso wake anakuwa ni kama ameuinamisha chini wakati anapofanya mazungumzo na wewe. Utakapoona kiashiria kama hiki, ujue upo na mtu mwenye wasiwasi, na wasiwasi mara nyingi huwa ina sababu ndani yake. Mtu huyo endelea kumdadisi zaidi pindi unapozungumza naye, anayo mengi ambayo anakuficha. Namba 5, pindi unapozungumza na mtu, tazama aina yake ya ukaaji. Mara nyingi mwanadamu ambaye hakuna chochote ambacho anakificha mbele yako ni mtu ambaye atakaa kwa kujiachia bila kujipunguza. Mikono yake itakuwa flexible anapozungumza na wewe, atakutazama usoni, lakini pia utakapokuwa umekaa atauelekeza uso wake katika sehemu ambayo wewe umekaa. Lakini utakapokuwa na mtu ambaye aidha kuna kitu ambacho anakificha mbele yako, ama ana wasiwasi, ama ana huzuni, kwanza kabisa mkao wake utakuwa ni katika namna ya kujipunguza. Atakaa kwa unyonge katika namna ambayo kwa namna moja au nyingine utakapomuona tu unaweza kupata picha kuwa mtu huyo hayupo sawa. Hata atakapokuwa anatembea, mara nyingi atakuwa akitembea huku uso wake akiwa ameuelekeza chini. Utakapoona kiashiria hicho, basi ujue inawezekana mtu ambaye unazungumza naye hayupo sawa. Namba 6, pindi unapokuwa unazungumza na mtu, makinika na aina ya maneno ambayo anayarudia pindi anapozungumza na wewe. Mwanadamu ambaye anazungumza uhalisia huwa hana sababu ya kurudia rudia maneno fulani kwa ajili ya kutilia msisitizo. Lakini saikolojia inaonyesha asilimia kubwa ya binadamu wanaozungumza uongo huwa wanapenda kurudia rudia aina fulani ya mazungumzo ili kuonesha kuwa wanachokizungumza ni cha ukweli kabisa. Kuwa makini na mtu ambaye anarudia rudia aina fulani ya sentensi kwa sababu anataka kubai attention yako na kukuaminisha kuwa kitu ambacho anakizungumza mbele yako kina uhalisia. Jambo ambalo unatakiwa kulijua, kila kitu ambacho mwanadamu anakifanya mbele yako katika ulimwengu wa saikolojia huwa kina sababu ambayo imejificha nyuma yake. Mimi kwa leo ninaomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo unajifunza kupitia video hii. Asante, nikutakie wakati mwema na tukutane tena katika video ijayo.